Mama kaa, mama, mama kaa, mama, mama, mama sikia. Mama, mama,
Sitakubali kuishi na Fezuli na wewe, sitaki, yaani sitaki kabisa. Hamsa, utaniacha mimi, nitakufa siku bado mwanangu.
Sielewi. Si hapana mama.
Hapa jana leta mjinga huyu.
Usimpige, usimpige.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu tu.
Nimeshaongea na mama na dakika chache hapa nimemwelekeza, alishafika pale kwenye kituo. Kwa hiyo anakuja saa hizi ndo anakuja hapa ofisini ili aje anisaidie kulijadili hili swala, maana mimi hapa nilipo kichwa chenga, sielewi. Brother ndo ameshapotea, ameamua kuondoka, haijulikani mpaka muda huu ameenda wapi. Kama mnavyomuona bidada hapa, yeye kila chochote anachoambiwa anasema haelewi, jibu lake ni sijui, sielewi. Mimi mwenyewe sijielewi, najikuta nampenda shemeji yangu, sielewi, niko tu yaani kwamba yeye anajikuta kalala na shemeji yake afu hajui kwa nini kalala naye. Sasa sijui amerogwa, sijui vipi. No, mamangu aje pengine sasa tujue tunamfanyeje, tumtafutie shehe ama tunamfanyeje? Maana hata mimi pia sasa sielewi yani. Na yule braza yako kila nikipiga simu hapatikani braza yako. Na inaonekana simu ameizima kabisa kuepuka hili swala kwa sababu anajua nyinyi mnamtafuta. Mama yako ananipigia. Eh, mama.
Halo baba.
Eh.
Ndiyo baba, nimefika hapa Segerea kwa bibi hapa, pana mageti mawili, moja jeusi, moja jeupe.
Mm-mm. Kwa bibi kwa bibi kwa bibi si ndio pale ulipotoka, alafu nikampa simu boda hapo.
Location. Ndiyo.
Kwani boda yupo kashaondoka? Ah,
Baba keshaondoka.
Nimemwambia akulete sasa, yani kutoka hapo kwa bibi kwa bibi si alishaniambia kakuleta, mmefika hapo, nikamwambia akulete huku sasa nilipokuelekeza kwenye hizi fremu mpya mmefika?
Ah, sawa. Sawa baba.
Kwenye fremu mpya mmefika?
Eh, nimeshafika.
Hapo ulipo alipokuacha ndo upo kwenye fremu mpya kwenye hayo mageti mawili.
Eh, mageti mawili hapa.
Kuna mageti mawili.
Ndiyo baba.
Sasa ukiachana hayo mageti mawili, maana njia si ndio imeishia hapo hapo.
Eh,
Haya, sasa ingia kwenye geti jeusi, mkono wa kulia kuna geti jeusi.
ndiyo.
Ehe, ingia kwenye geti jeusi kwenye mkono wa kulia hapo. Hapo hapo mkono.
Sawa.
Ukiingia tu kwenye hilo geti jeusi liko wazi, wewe ingia tu hapo. Utaona kuna nyumba nyeupe hivi, mlangoni na viatu vingi vingi kidogo. Hapo hapo ukiingia tu getini unaiona hiyo nyumba.
Sawa.
Ehe, mimi natoka nje hapo kwa nikuone.
Haya, sawa.
Haya. Jamani, mama kafika, ngoja nimwangalie hapa. Dakika mbili. Karibu mamangu. Mama karibu tukae. Shikamoo mamangu.
Marahaba, vipi hali?
Salama za huko ulipotoka.
Salama. Najua nitamkuta mwanangu, namkuta huyu Fezuli hapa ndani.
Karibu.
Huyu anafanya nini hapa ndani?
Ah, huyu mama mimi bwana alipotoka huko ndo alikuja hapa kwangu. Alikuja hapa kwangu. Ndio maana nimekuomba uje kwanza tuzungumze kwanza. Sasa mama, inabidi kidogo upunguze jazba hii kidogo, tunani tujue namna ya kuliweka sawa hili. Kwa sababu huyu mimi si lengo la kukuita nataka nijue huko nyumbani sikujua kimetokea kitu gani.
Unajua baba, unachokiongea ni sawa, lakini huwezi jua naumia kiasi gani. Huyu ni muuaji, alafu na wewe nilishakufukuza eh? Bado tu mnafatana na wewe Fezuli. We muuaji, unataka mpaka unione mimi nimenyooka? We mtoto wa aina gani? Hata huruma na mimi huna.
Ah, mama sasa punguza jazba kidogo mama tuzungumze. Mama punguza jazba kidogo tuzungumze. Usijali mamangu, mimi na imani tu yani kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa sawa mamangu. Huyu hapa amekuja hapa kwa sababu mimi ndio toka juzi nilikuwa naongea nao, sababu brother alipofika alianza kuonana na mimi kabla hajaja kule nyumbani kuchukua hivyo vitu, alianza kuonana na mimi. Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi mamangu kuhusu kijana wako, nikutoe wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Umeona? Ehe, changamoto kubwa mamangu inatokea hapa.
Kwa huyu si kwa huyu mkwe wako. Huyu alichokuja hapa amesema bana, mimi mama amenifukuza nyumbani. Mama hataki kuniona nyumbani. Sasa kutokana na hili lililotokea hapa mamangu, mimi nimetaka nikuite huyu dada alikuwa anaishi pale nyumbani. Sasa yale yaliyokuwa yanatokea pale nyumbani mamangu, wewe ndio ulikuwa unayaona, sisi wengine hatukujua. Usilie basi mamangu, hii tuzungumze kwamba je, yani kwamba hii situation ya huyu anaenda kulala chumbani kwa shemeji yake ilikuwa inaendelea vipi, na kama ulishawahi kuwaambia nini ambacho kilitokea, sisi hatujui.
Kwanza ninachosema baba, jambo la kwanza sitaki kumuona kwangu, aondoke aende kwao. Hiyo mimba apeleke kwao, na huyu hapa kuanzia sasa hivi aondoke hapa, achane na maswala hayo. Hawa wote ni wauaji eh? Wewe umekuja kuolewa, umekuja kuua familia yangu. We mtoto Fezuri, hata aibu huna eh? Hivyo mtoto umechezwa hujachezwa?
Sasa jamani, unajua mama hawa mimi nimezungumza nao walipofika hapa. Hapa inaonekana shida kubwa. Hapa shida kubwa, mama jikaze, tuzungumze kidogo. Punguza hasira. Yaani mama unaonekana una hasira sana. Punguza hasira basi mama.
Naumia baba, huwezi jua mwanangu ameshajinyonga au vipi mpaka dakika hii baba, sielewi mwanangu
Sasa mama usifikirie hivyo. Yaani usifikirie hivyo mamangu. Wewe amini tu atakuwa yaani yuko salama. Usifikirie hivyo bwana mama. Usifikirie hivyo. Hii jambo tuliweke sawa, tusinani. Usilie sana. Yaani nani relax. Relax mamangu. Kwa sababu mimi hawa ninavyowaona kwa situation jinsi ilivyo, mimi sikujua kama huyu kipindi cha nyuma alikuwa anakaa kwa kaka yake ambapo alikuwa brother yake akisafiri anamwacha na huyu. Lakini mamangu mimi nisiwe mnafiki. Kwa situation ambayo mimi naiona hapa mamangu, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Kwa situation ambayo mimi naiona mama, hawa kuna kitu wanacho. Hawa hapa kuna kitu wanacho. Umeona? Sasa hawa kama ina maana hao kama watashindwa, usiniangalie hivyo, mimi naongea. Sasa kwa nini unipiga jicho hivyo? Mimi lazima niseme kwa sababu nyinyi nimeanza kuongea na nyinyi hapa muda mrefu. Unajua mama, mimi naona toka alivyokuwa anakuja amefika hapo kwenye pikipiki. Unasoma wanavutana vutana. Yaani uvutanaji wao. Uvutanaji wao hivi kwenye hadhira ya watu na mazingira wakiwa wawili chumbani, mimi kuna kitu kinanijia kichwani kwamba inawezekana hawa mama kuna kitu wanakifahamu sisi hatukijui. Sasa ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hata kama kuna kitu kimetokea mwanangu, bwana nani Lamso, hata kama kuna kitu kimetokea ukaamua ukificha moyoni, kwa Mungu hamnaga siri mzee. Kwa Mungu hamnaga siri. Kwa sababu katika maongezi yako hapa umepandisha hasira ukasema, oh, kama sijui nini hutaki kwenda kwenu, mimi nitasema kila kitu kinachoendelea katikati yetu. Hii sentence yako mimi bado ninayo kichwani kwamba kila kitu kinachoendelea katikati yenu ni nini ambacho kinaendelea katikati yenu? Wewe na huyu kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Funguka, sema ukweli.
Usiniangalie, naomba useme ukweli, ndio utajua mimi mamako au sio mamako, nikusamehe au sikusamehe. Naomba uwe mkweli.
Zungumza ukweli kwamba yeye kuna kitu kinaendelea katikati yenu, nini ambacho nyinyi mmekifanya? Kama wewe umekatazwa na mama yako usilale chumbani kwa shemeji yako, umechukua funguo umeificha unapojua wewe, mmefunga mlango. Mama watu nasikia kashinda mlangoni, anagongea mlango, anagongea mlango, fungua ufungui mlango, fungua ufungue mlango. Na maana wewe umemkosea adabu hadi mama yako mkwe. Mama yako mkwe mwenyewe hujamheshimu, anakugongea mlango, fungua mlango, mlango ufungui. Mmejifungia mlango, mmejifungia madirisha. Hii sio situation nzuri, kwa sababu huyu mama yako mkwe unatakiwa umheshimu. Sasa wewe hivi hii situation unaifurahia? Wewe unaifurahia hii kitu? Kumuona mama yako mkwe yuko katika hali hii, wewe unafurahia? Sasa kama kwa nini unapenda haya mazingira yaendelee? Kwa nini unaambiwa ukae mbali na huyo, huwezi kukaa naye mbali? Huyu kakuloga au?
Mimi sijui.
Wewe usijitoe fahamu hapa, nitakutia kibao ukapata kesi wewe. Na wewe nitakutia kibao wewe.
Ni mama,
Mwangalie vile wauaji nyinyi wakubwa nyie, umalaya gani huo?
mimi acho
Mwanangu ana watu wamejaa nje kibao, lakini unaenda kutoka na mke wa kakako.
Mama usilie mama. Mama usilie. Mama usilie bana.
Aibu gani hiyo mtaani mwanangu? Aibu gani? Unanifedhesha mwanangu, unanifedhesha.
Yaani mimi situation hii inanichanganya sana. Kwa sababu huyu naye kila ninapoongea naye, yeye sijui, sielewi, sijui, sielewi. Sasa hujui uelewi, huyu hujui anajizima sana data.
Anaelewa baba, ana akili. Asingekuwa na akili asingefanya namna hiyo, lakini anajielewa anafanya nini.
Sasa hapa tunaongea na wewe. Basi nenda nyumbani kwenu ukajifungue kwa mamako. Unataka ung'ang'anie kukaa kwa huyu, unataka umuue huyu mama au?
Wewe sikutaki, nikwambie nini unielewe.
Kwa fresh unataka umuue?
Sikutaki kwangu, wewe mtoto utanitia kesi. Sikutaki, nenda kwenu.
Sasa mimi sijawahi kumwona mtu ambaye anajizima data kiasi hiki. Unajua mtu mimi nachokijua ukweli lazima mwanamke anakuwa na aibu. Sasa wewe unajizima data kiasi hiki mbele ya mama yako mkwe uko hivi tu. Sijui, sijui, sielewi. Si hapana hapana.
Yote huyu hapa ndio analeta ujinga huyu.
Usimpige, usimpige. Usimpige.
Kwani naleta ujinga? Mwanangu, unataka mimi nife? Unataka mimi nife? Haya, niache mimi nife.
Lamso, Lamso. Lamso, msema kweli Lamso ni mpenzi wa Mungu. Lamso. Mama usilie. Mama usilie.
Inaniuma baba, mwanangu kaondoka, sijui hata alipo baba.
Mama usilie.
Mwanangu kaacha ujumbe baba, mimi sijui.
Mama usilie, usilie. Usilie.
Rudi nyumbani mama. Nitokee mimi na ujinga wako.
Unasikia? Nani Lamso kaa hapo nani? Inuka ukae Lamso. Mama usilie. Mimi itaisha mamangu, usilie bwana, itaisha. Niamini mimi mama, Mungu atatusaidia jambo litakaa sawa, usilie. Unajua jamani, sikia nikwambieni kitu kimoja mwanangu. Unajua swala la kumfanya mzazi akakutolea chozi mwanangu ni kitu kibaya sana. Unatakiwa ukiepuke. Wewe kijana mwenzangu, ndio unaanza safari ya maisha, unajitafutia, umeona bwana? Hakikisha unakaa vizuri na mama yako mwanangu. Hakikisha unaishi vizuri na mama. Hata Mwenyezi Mungu yaani kitu cha kwanza ambacho ametuhusia sana sisi binadamu ni kukaa vizuri na wazazi. Watendee wema wazazi wako wawili. Wafurahishe wazazi wako wawili. Sasa wewe kama unatengeneza mazingira tena pale pale nyumbani mama anashuhudia, mama anaumia, mama anatoa machozi kwa sababu yako, mwanangu, hii kitu ni mbaya sana, hajakaa vizuri. Yaani hakikisha unamtoa mama kinyongo katika moyo wake, wewe na yeye mnakaa sawa. Hii situation sio nzuri. Huyu mwanamke tu mwanangu atapita huyu. Huyu ana ndugu zake na familia yake. Huyu amekuzaa. Huyo blaza yako. Ukisema umuendekeze huyo na kugandaganda, sijui anakutishia atajiua, kwamba uko naye chumbani anakwambia oh, mimi sijui ufanye hivi nitajiua. Huyu ana akili. Mimi siamini kama huyu anachokifanya akijui. Siamini kama wewe unachokifanya ukijui. Huu mzozo wote unaotokea hapa ni wewe ndio umesababisha. Kwa nini utoke kwa mume wako uende kwa mama yako mkwe? Na unafika kule kwa mama yako mkwe unajifanya wewe mimba inakutuma ulale na shemeji yako. Mimba hiyo wewe ndio wa kwanza kubeba mimba. Ama ni mimba design gani?
Yaani wamejuaje mimi najifanya?
Kwa hiyo unavyoenda kulala kwa shemeji yako tuseme unakuwa sio wewe, unakuwa na jini mlipandisha kichwani. Sasa hiyo jini lako ndio linakupeleka kule. Lamso, katika maongezi yako umesema kwamba oh, ukiendelea kuniganda nitasema kila kitu kinachoendelea. Kitu gani kinachoendelea hapa Lamso, tuweke wazi. Eh? Hicho kinachoendelea hapa Lamso, tuweke wazi kitu gani kinaendelea katikati yako wewe na huyu. Niambie, katika kulala naye ndani chumbani kuna kitu mshawahi kufanya? Au kule mlipokuwa mnakaa kwa blaza kuna kitu mshawahi kufanya?
Ongea.
Ongeeni ili sisi tujue kama kuna kitu kimefanyika.
Unaniangalia nini wewe Fezuri?
Sasa familia ndio ikae ijue jambo hili tunalimaliza vipi, kwa sababu ukiendelea kuficha huu tayari shemeji yako, mwisho wa siku ukweli utakuja kujulikana. Bora mtu umeshalifanya jambo, zungumza ukweli, watu kama wanakusamea wakusamee. Blaza yako akiendelea kukaa na situation ya kujiuliza kichwani, bado huyu sijui alifanya ama hajafanya, alifanya ama hajafanya, bado itakuletea wewe shida. Ni bora ajue kwamba alifanya, kama anakusamea akusamee kwa moyo.
Lamso, mimi ni mama yako. Huyu ni mwanamke mpita njia tu mwanangu. Huyu ni mpita njia, kumbuka. Mimi ni mama yako. Kuwa mkweli, na usipokuwa mkweli mimi nitaondoka, nitajua ninakoenda kuishi kama alivyoondoka mwanangu. Sitokubali kuishi na Fezuri na wewe, sitaki, yaani sitaki, Sitaki kabisa. Ramso, utaniacha mimi nitakufa siku bado mwanangu. Ramso, mama yako Ramso.
Mama usilie.
Sikia, mama usilie sana. Mama nyamaza bwana.
Usilie. Usilie mama.
Nasikia Ramso?
Usilie mama.
Ramso sikia. Ramso. Ramso wewe mwanangu wa kiume. Hem, fanya maamuzi ya kiume mwanangu. Sawa? Wewe funguka. Huyu shemeji yako kama kuna mazingira alitokea, weka wazi hapa tuko na mama. Tuko na mama, weka wazi, zungumza, maana kuna situation imetokea moja mbili tatu mama. Mimi nifanyeje? Sisi tutakushauri ufanye nini? Tutakwambia nini ufanye kwa sababu ushafanya. Situation ishatokea. Ili tujue huyu kwa nini anakuwa hivi. Huyu umemloga, umemwenda kwa mtaalamu, ukamtengeneza kawa hivi ama kuna nini? Maana hawa sometimes moja wanawake wakipenda sana akili zinaruka na anakuwa hata haelewi nini anafanya. Kulia anaenda, kushoto anaenda na kusikiza wewe tu.
Tatizo ni huyu, ndio sababu.
Huyu ndo sababu. Ah, wewe ndo sababu umefanya nini?
Akwambie yeye.
Anasema wewe ndo sababu, wewe hujui ulichokifanya.
Mimi sijafanya chochote. Sema nimefanya nini? Kwa nini mimi ni sababu? Sema, sema, sema ukweli, sema.
Ramso, usiposema mimi nitanyanyuka nitaondoka. Na nisikuone kwangu. Nisikuone.
Na wale wako mama.
Wewe sio mwanangu, sikuhitaji kwangu. Na hiyo mimba yako mtafute mtu wa kumpa. Sitaki kukuona kwangu. Usinitafute la rohoni. Usinitafute la nini? La rohoni. Wewe mtoto usiofunzwa wewe.
Sasa mama, mimba ya mwanangu mimi naipeleka
Wewe usiite mama, nishakwambia sio mwanangu. Mtoto usitafutie kesi wewe. Mtafanye mambo sio wewe usiotegemea.
Mama, hapana, hii ni mimba yangu mama.
What?
Mimba yangu.
Mama, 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 sikia. Mama, mama, usilie. Mama usilie.
Mwanangu, unapozunguka wanawake wamejaa. Mwanangu, nakuja nizalilishe, natembea na shemeji yako na
Mama, mama usilie.
Ramso, Ramso, kakako tamwangaliaje? Ramso, Ramso, una huruma na mimi mama yako mwanangu, una huruma na mimi mwanangu. Kakako anajitahidi kututafutia, lakini kazi bure mwanangu, nakuja kuchunga.
Ramso, Ramso unasema hii Ramso unasema mimba yako kivipi? Yani unasema hii mimba yako kwamba ni wewe ulianza kutembea na shemeji yako muda mrefu ama?
Kaka alisafiri. Aliposafiri.
Yani kabla kaka yako yani kabla mimba haijaingia maana yake ulikuwa ushaanza kutembea na huyo.
Kabla hata ya kaka.
Yani ilikuwa ni tabia yenu.
Ni shemeji ndio tatizo kwa sababu alikuwa anakuja nyumbani hata kabla ya kwake ya kaka.
Shemeji alikuwa anakuja nyumbani. Unamsikia mwenzako anachokisema? Unasikia kuna mwenzako anachokiongea? Hawa ni ndugu wawili. Huyu ni mdogo mtu na yule ni mume wako amekuoa. Shida ni nini yani mpaka umeamua kufanya hivyo? Eh? Yaani sababu ni nini ambayo imepelekea wewe ndio ukawachanganya ndugu? Sasa hawa ni watoto wa kiume. Hawa watoto wa kiume wao wanaweza wasijali. Japo haijakaa sawa kwa sababu ni ndugu wa tumbo moja. Sasa wewe mtoto wa kike inakuwaje? Kwani shida nini mpaka ukaamua basi huyu mdogo mtu upo naye pale nyumbani unaishi naye, huyu ni ukalale na huyu? Ah, mmefanya kwa siri, mmefanya kwa siri, mmefanya kwa siri, mimba imeingia. Mimba imeingia, mwanaume wako analea mimba, analea mimba, ukaamua sasa uligurumbue jambo, huyu kaondoka kaenda nyumbani kwa mama yake, wewe uende huko huko. Kufika huko huko tena mimba inamtaka ulale na huyu. Uogopi dadangu? Hujai kuona matukio watu wanafanyiwa matukio magumu? Hujai kuona watu wanafanyiwa matukio ya kikatili kutokana na mambo kama haya ambao wanafanya?
Sasa angalia sasa. Yaani Ramso huyu ina maana ulimtongoza, yaani yeye ndo alikutaka ama ilikuwaje Ramso? Maana huyu haongei kawa bubu tena. Funguka mwanangu Ramso, wewe ongea. Usiogope Ramso, zungumza. Zungumza. Mamangu sijali mamangu, sisi ni binadamu na binadamu hatuishiwi madhambi. Yaani binadamu hatuishiwi madhambi mamangu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amefungua mlango wa toba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuita, enyi mlioamini msijikatie tamaa kwa kutokana na madhambi yenu. La tukunitu min rahmatillahi, msijikatie tamaa kutokana na rehema za Mungu, kwamba Mungu mwenyewe anatuhusia sisi tusijikatie tamaa baada ya kutenda dhambi. Hamna ambaye akosei mamangu. Wewe umewazaa watoto wako, umewazaa kwa upendo. Hii ni kosa tayari wao wamelifanya. Huyu ina maana tayari kuna mistake ameshaifanya. Sasa kama kosa limeshatokea na mama wewe ukachukulia nani ukalikumbatia kwenye moyo na tayari ishakuwa tatizo, utaumia mama. Mimi naomba tukio limeshatokea, lakini ipe uhuru nafsi. Ipe uhuru nafsi, kwa sababu tukio limeshatokea, nafsi yako basi iachie uhuru. Usihuzunike sana, kwa sababu matukio ya duniani mamangu ndo yalivyo, huwa hayadumu. Linakuja hili linapita, unakuwa sawa. Litakuja lingine tena, litakusumbua, litakusumbua, litapita, litakaa, utakuja utakaa sawa. Matukio ya duniani huwa hayadumu mamangu, relax. Mimi nakuomba ukaze moyo wako, kwa sababu wewe ndo mzazi. Wanasema mtoto akinyea kiganja usikikate. Chukua maji kisafishe. Umeona? Tayari tatizo limeshatokea mamangu. Sasa hapa inabidi tuangalie namna vipi tunaweza tukampata brother. Tumpate brother, mimi nitamtafuta sana na imani mimi nitampata. Kama angekuwa na nia ya kwenda kujiua mama asingechukua redio, asingechukua TV pale ndani. Kama angekuwa ameondoka tu yeye mwenyewe, nasikia amekuja nyumbani amechukua baadhi ya vitu vyake, amekuja nyumbani kwake amechukua nguo, amechukua TV, amechukua redio, maanake kuna sehemu ameamua kwenda. Sijui unanielewa mamangu? Mimi yani usiweke fikra za kusema anaenda kujiua ama anaenda kujizuru. Asingechukua redio. Mtu anayechukua redio maanake anataka kasikilize. Kachukua TV maanake anataka kaangalie TV huko anakoenda. Mimi nina imani kuna sehemu amekwenda, aidha kwa rafiki yake hapa pada, umeona, ama kuna sehemu yupo. Ushaona? Sasa mimi na imani mama atapatikana. Kwa mimi nakuomba tu unipe mimi siku mbili tatu hapa nimtafute, mimi nitakurudia mamangu. Mimi na imani siku hizi za usoni atapatikana tu, asingechukua nini. Mimi na imani namtafuta kwenye simu ataniitikia tu, kwa sababu mimi sijagombana naye.
Amina baba.
Amini mamangu, kama angekuwa anaenda kujizuru asingechukua redio na TV, angeondoka yeye kama yeye tu. Umeona? Asingechukua redio na TV.
Ramso, haya furahia maisha uliyoyataka, si ndio uliyoyataka hayo? Furahia maisha na mke wako, lakini kwangu siwataki hadi arudi mwanangu. Lakini usiniambie uje na huyu Fezuri, simtaki mtoto kaleni huko.
Kaka, naomba hata niongee na kaka. Kaka aje nyumbani nimuelekeze kila kitu.
Abla zako utakutana naye Ramso, sawa? Bla zako utakutana naye. Unajua mama ushamvuruga sana.
Nakuchukia mwanangu, nakuchukia, unanivua nguo mbele za watu mwanangu, nitakaje wewe kakako anahangaika kwa ajili yako mwanangu, lakini kumbe hamna mtoto mbaya kama wewe. Amso mwanangu, unatakaje wewe? Kakako anahangaika kwa ajili yako na kuja chukua mwanamke wa kupita. Mwanangu, sio ndugu yako huyu.
Nisamehe mama, nisamehe Nisamehe mamangu, nisamehe mama.
Kosana na ndugu yako sababu ya mpita njia. Sawa baba, umekuwa mwanangu, umekuwa baba, umekuwa.
Samehe mamangu. Taongea na kaka mama. Mbona kaka atanielewa mamangu? Tafadhali mama. Mama. Mama.
Sikia, ujue nini? Wewe Ramso utaongea na kakaako ndio. Tutazungumza na bla zako. Ah, mimi unajua mpaka nashindwa kuongea yani hii swala sijui hata niliweke vipi yani. Mama usilie. Mama usilie. Tayari huyu kijana wako mama, na tukio tayari limeshatokea mamangu. Tuangalie namna ya kulitengeneza hili jambo tuliweke sawa mama. Lakini usilie. Mimi nakuomba mamangu usilie.